Mkurugenzi Shuena amesema hayo huko katika Madrasatu Emmanuel Islamia Bahani Kizimbani, wakati uongozi wa baraza la mji ulipofika eneo hilo kwa lengo la utoaji wa elimu ya afya ya mazingira. Amesema iwapo itathibitisha mtu amekwenda kinyume na utaratibu ambao umewekwa, itapelekea kuleta athari kwa jamii pamoja na serikali. Hivyo amewahimiza wananchi hao kuchimba mashimo ya maji taka.
Kifungu chochote kwenye sehemu hii ambayo ni usafi wa mazingira, ikithibitika atakuwa ametenda kosa, na ikithibitika atalazimika kulipa faini isiyopungua 500,000 na isiyozidi 800,000. Tuchimbeni mashimo yetu, shimo dogo tu ukilitia na ukalitia na mawe, basi maisha yanaenda. Kwa hiyo wewe mwenyewe unafarajika, lakini pia na majirani wanafarajika, lakini pia na mtaa unazidi kufanya nini? Kuimarika kwa usafi wa mazingira. Kwa hiyo nakuombeni, leo tumekuja tumeelimishana. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue hatua za kuchimba makaro, na iwapo karo yako itakuwa imejaa, unatakiwa ufanye mbadala wake, na kama kutakuwa na tatizo lolote limekukwaza, basi fika baraza la mji kwa ajili ya kutoa maelekezo. Kwa hiyo kama kuna msaada wa kisheria, kuna msaada wa kitaalamu na maelekezo mengine yoyote mtapatiwa, lakini ili mradi tunataka mambo yetu yaende vizuri ili kuwepo. Lakini pia tutaweza kufanya nini? Kuboresha afya zetu. Afya ndio kila kitu jamani, bila afya nadhani hamwezi.
Mapema afisa wa afya na mazingira kutokea baraza la mji Wete, Alhamad Makame, akitoa elimu ya usafi wa mazingira, amefafanua maji ambayo tayari yameshatumika, huku diwani wa kuteuliwa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Wete, Ahmed Said Hamisi, amesema
Kuhifadhi maji machafu. Wengi tutajiuliza maji machafu ni yapi? Maji machafu ni yale yote ambayo yametumiwa kwa shughuli za kibinadamu. Kwa mfano, mtu amekoga, amekoshea vyombo, amefulia. Haya maji yote tunaita maji machafu. Haya tunatakiwa tuchimbe mashimo kwa ajili ya kuyahifadhi.
Kwanza serikali yetu tunapenda sana mazingira safi, ili sisi kwanza tupate usafi ndio afya zetu ziwe vizuri. Lakini utakapokuja hapo utakuta yale maji yashapita Burundi, anapita hapa kwamba tayari kwa mtaani kwetu yale maji yashaanza kuharibiwa. Alafu lingine zaidi, watoto wetu kama eji kama hii tunaona kwa akachezea, ni mtoto mwanzo kwanza ala anachezea alafu anakula chakula. Kwa hivyo ni athari kubwa sana, na kipindi cha mvua maradhi ya mlipuko hutokea kwa sababu kama hizo.
Kwa upande wao wananchi waliopatiwa elimu hiyo wakizungumza kwa niaba ya wenzao, Asha Ali Juma pamoja na Saum Sharif Khatibu, wakazi wa Bahani, wamesema
Kwa ajili ya hiyo mvua yafika hata mwezi hakuna anashughulika maji, mtu maji taka atoa mwake, ikifika pale kwenye chemba lile pale afurika, takushughulika shughuli basi chemba ya mtu mmoja.
Karo za hapo juu, makaro yao yale machemba yao yalikatika. Kwa hiyo tayari yale zishapelekwa kilo chetu kwa sheha, lakini sijui sheha kama alifanyia kazi au vipi au wala.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.